Kwenye video hii nashare na wewe sababu tatu zinazokuzuia kutofanikisha malengo yako. Kama ni umekuwa ni mtu ambaye unaweka malengo kila mwaka au labda kila miezi au labda kila siku, then unashangaa kuna vitu ambavyo vinakuzuia kutofanikisha malengo yako. Ni vitu gani hizo? Ni sababu zipi hizo? Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi ni Zaidi Gomero. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. Kwa hiyo kama ni mgeni hapa na upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Ni mara ngapi unasita kufanya kazi malengo yako kwa sababu labda ya uoga ambao umeukishika, labda uoga ambao unakuzuia? Inaweza kuwa ni uoga wa kutojiamini, au uoga kukataliwa, au uoga kufeli, au uoga wa matokeo ambayo labda unatarajia kuyapata katika hicho ambacho unachokifanyia kazi, labda hali yako ya kuridhika itaondoka, yani maana comfort zone and all that kind of stuff. So najua kuwa kila mwanadamu anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanikisha chochote kile ambacho anachokihitaji, ambapo tu kama akili yake ataielekeza huko. Swali ni kwa nini watu hawachukui hatua ya kufanyia kazi malengo yao? Nini kinachowasimamisha? Hizi ni sababu tatu zitakazokupa ufahamu nini kinachokuzuia kufanikisha malengo yako na ndoto zako kubwa ulizo nazo. Sababu ya kwanza, kusubiri hali kuwa nzuri ndio uchukue hatua kwenye malengo yako. Kama upo kwenye hali ambayo si nzuri, labda ya kimaisha au labda ya kiuchumi, na una malengo makubwa ya kuchukua hatua, then unasubiri mpaka hali hiyo iwe sawa. Tunafikiri kuwa tunaanza pindi hali itakapokuwa kuwa nzuri, lakini rafiki, hali haiwezi kuwa nzuri yenyewe. Fikiria kuhusu hilo. Je, hali itakuwa nzuri yenyewe bila ya kufanya kazi kwa bidii? Lazima mtu ufanye kazi kwa bidii kufanyia hali yako ambayo uko nayo iwe nzuri, na huyo mtu ni wewe mwenyewe, hakuna mtu mwingine. Right? Unasema siwezi kuanzisha YouTube channel kwa sababu sina kamera, siwezi kuanzisha YouTube channel kwa sababu sina mic, na hilo ni lengo lako labda mwaka huu kuanzisha channel, lakini kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, labda kiuchumi, unashindwa labda kununua kamera, unashindwa labda kununua mic, na unasema siwezi kufanyia kazi lengo langu kwa sababu sina hiki, kwa sababu sina hiki, kwa sababu sina hiki. Una visingizio ambavyo vina hold back, ambavyo vinakuzuia kutofanikisha lengo lako la kufungua YouTube channel. So usisubiri hali iwe nzuri, anza kufanyia kazi malengo yako sasa hivi. Progress is better than waiting for perfection. Watu wengi wanashindwa kufuata ndoto zao na kufanikisha malengo yao kwa sababu wanasubiri hali ya kimaisha iwe nzuri, wanasubiri alama ya kijani iwake kabla hawajaanza safari. Kusubiri hali iwe nzuri kuna kusimamishia malengo yako. Yanaweza kasimama kwa mwezi, yanaweza kasimama hadi kwa miaka. Unashangaa miaka inaenda, unasema nataka kufungua YouTube channel, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hivyo hivyo, mwaka wa tatu, miaka inaenda, miaka inaenda, wasubiri hali iwe nzuri, lakini lengo lako limesimama. Usisubiri hii kutokee. Ni muhimu kujua na kuwa focus kwenye maendeleo. Siku zote Mungu anawasaidia wanaojisaidia. So usiseme nataka kuanzisha YouTube channel, hilo ni lengo lako mwaka huu, lakini unasema mpaka nipate kamera au labda mpaka hali yangu ya kitu fulani iwe nzuri then nitaanzisha. As long as you have smartphone, you have internet, you have idea, you're ready to go. Sababu ya pili ni kusubiri wengine wakubaliane na wewe. Watu wengi hawafanikishi malengo yao kwa sababu wanasubiri marafiki zao au familia yao aikubaliane na mawazo yao. Ni muhimu sana kutosubiri mpaka wengine wakubaliane na wewe. Napenda sana kujichukulia kama mfano. Wakati naanzisha channel hii, baadhi ya rafiki zangu na watu wangu wa karibu hawakujua maono yangu. Wakaanza kudoubt mimi kuanzisha channel yenye maudhui ya aina hii. Waliniambia ni bora uanzishe channel ya udaku. Maudhui ya aina hii yatakutaka ufanye kazi kwa bidii na kutumia muda wako sana kufanikisha. Kuna competition sana kwenye maudhui ya aina hiyo. Kuna watu kama fulani, fulani, fulani ambao ni wakubwa tayari. Like kama ningesubiri wengine wakubaliane na mimi, basi nisingeweza fikia hapa nilipo. Nisingeweza kuanzisha na kutimiza lengo ambalo nilikuwa nalo. Of course, utapitia vikwazo na changamoto kwenye njia yako. Watu ambao wanafanya kazi kwa bidii kufanikisha malengo yao huwa hawakubali washindwe na vikwazo ambavyo vinakuwa vinawatokea. Angalia video hii hapa, nimeshare na wewe siri 7 za mafanikio ambazo zitabadilisha maisha yako. Bonyeza hapa kwenye card au link ambayo iko hapo chini ya description. So usisubiri watu wengine wakubaliane na wewe. Una wazo zuri, then take action immediately. As long as unajua nini unachokifanya na unajua nini ambacho unachokitaka, then you good.
Anza kuchukua hatua ya kufanikisha lengo lako. Sababu ya tatu ni kusubiri kwa sababu hauna ujuzi unaotakiwa au vitendea kazi. Watu wengi wanasubiri kufanya kazi malengo yao kwa sababu wanafikiri hawana ujuzi unaotakiwa ambao wanatamani kuwa nao au vitendea kazi ambavyo hawana. Naelewa kuwa watu wengi ni ngumu sana kujifunza kitu kipya, lakini kinachojalisha ni kuacha ku procrastinate na kujaribu, ndiyo kujaribu na kuanza kuchukua hatua ya kwanza kupata ujuzi unaotakiwa kufanikisha unachokitaka. I had a goal ya kufungua YouTube channel mwaka jana, mwaka 2019, na nilikuwa ni mgeni kabisa na online platform hii. Nilikuwa sijui chochote kuhusiana na YouTube. Nilikuwa sina ujuzi wowote ule, wala nilikuwa sina vifaa vyovyote, ila sikusubiri, nilifanyia kazi lengo langu na nilihakikisha lazima litimie na kuliendeleza na kujifunza na kuongeza ujuzi kila siku. Unajua sababu ambazo zinakusimamisha kutofanikisha malengo yako zipo kwenye mikono yako mwenyewe. Njia inaweza kawa ngumu, lakini kama ukivumilia, you can make it happen. Kama una lengo la kufungua YouTube channel mwaka huu, mwaka 2020, na napenda sana kuongelea masuala ya YouTube kwa sababu ni sehemu ambayo nafanyia kazi, ni sehemu ambayo imenifikisha sehemu mbali sana, right? So napenda kutoa ushauri kwa wale watu ambao mara nyingi wananiuliza maswali na all that kind of stuff, nataka tufungue YouTube channel na naanzaje, nafanyaje? Then usisubiri kwa sababu hauna chochote, hauna ujuzi, kwa sababu hauna vitendea kazi. Kama hauna ujuzi, then you're good to go, kwa sababu YouTube wenyewe wametengeneza YouTube Academy kwa yule mtu ambaye anaanza na yupo tayari kujifunza. Then unaweza kuingia kwenye YouTube Academy na ukajifunza from the scratch, kuanzia unapofungua channel yako, kutengeneza channel art, kutengeneza whatever na kuweka links and all that kind of stuff. So you are ready kabisa, resources unazo, haina haja ya kusema kwamba siwezi kuanzisha lengo langu, siwezi kufanikisha lengo langu kwa sababu sina ujuzi wa kitu fulani, sina ujuzi na YouTube. Kama nilivyokuambia mwanzoni, mwenyewe nilianza nikiwa sina ujuzi, lakini nilijifunza kila siku. So tumia hii hapa YouTube Academy na kujifunza na kuweza kuanza kuanzisha channel yako. Lakini pia kama una vitendea kazi, nilianza mimi na smartphone. Nianza na smartphone nikiwa na idea, nikiwa na internet, then ready to go. Nikaanza kutengeneza, kupremiere video yangu ya kwanza, kuupload video yangu ya pili, kuupload video yangu ya tatu until now. So usikate tamaa na usisubiri kufanikisha lengo lako kwa sababu hauna vitendea kazi, kwa sababu hauna ujuzi. Ujuzi man, sasa hivi tuko kwenye karne nyingine kabisa, mwaka 2020 unaweza kujifunza chochote kile kupitia kwenye simu yako na ukapata ujuzi mkubwa sana wa kufanya vitu vingi sana sana. So kuanzia sasa anza kufanyia kazi malengo yako. Usikubali sababu hizi tatu nilizoshare na wewe zikurudishe nyuma, ziku hold back, zikuzuie kutofanikisha malengo yako. Tayari una siku 365 zingine na tayari tushatumia zingine, right? Sasa hivi ni mwezi wa pili, so bado una nafasi ya kutumia siku zingine kufanikisha malengo yako, na hizo siku zilizobaki zitumie vizuri kabisa. Unaweza kubadilisha chochote kile ambacho unahitaji kubadilisha katika maisha yako. Malengo makubwa ulikopo nayo unaweza kuyatimiza kama ukiwa na nia ya kweli na uko thabiti kufanikisha kitu ambacho unahitaji kufanikisha. Swali la leo, je, ni vikwazo gani unapokutana nazo katika njia ya kufanikisha malengo yako? Niandikie chini kwenye comment. Share video hii kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi. Lakini pia kama umefurahia na umejifunza na upo tayari kufanya kazi haya ambayo nilishare na wewe leo, then like video hii na share kwa watu wengine, na kama bado hujasubscribe, then subscribe channel yangu sasa hivi na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini pia ni njia pekee ya kuweza kusupport channel hii ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, talk soon.